Nataka niseme kwa ufupi, ndugu zangu, mimi nimehama kutoka Chadema na kuja CCM. Nimekuwa kama yule Mtume Paulo kwa wale wanaosoma Biblia, aliyekuwa analitesa kanisa, nuru ilivyomzukia akaanza kuona, na mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Kwa hiyo nimeungana na nyinyi. Mwaka 92 Baba wa Taifa aliruhusu mfumo wa vyama vingi, na lengo la mfumo wa vyama vingi ni kushindanisha sera, kwamba sera inayoshinda na chama kinachoshinda kiunde serikali. Nakumbuka mwaka 95 nilikuwa mdogo, wakati Mrema, Mungu amrehemu, anazunguka Tanzania nzima, aliitikisa kidogo CCM. Mwalimu Nyerere alizunguka baadhi ya mikoa na alikuja pale Iringa nikiwa mdogo, alisema Mrema hana sera, na wanaotaka kumbeba hata maiti huwa zinabebwa wambebe. Wananchi walimuelewa Mwalimu. Lakini leo baada ya miaka 30 tangu vyama vya siasa vingi vianzishwe tena, vyama vya upinzani pamoja na Chadema vimeshindwa kuonyesha sera mbadala kwa wananchi wa Tanzania. Badala yake vimekuwa ni vyama ambavyo ni pinga pinga, vinapinga kitu chochote kinachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali inasema umeme hautoshi, tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere. Chadema tulipinga, alafu umeme ukikatika tunalalamika. Serikali iliposema shirika la ndege limekufa tulifufue, tulipinga pale Dodoma bungeni na mimi nikiwa mojawapo, alafu ndege zikija tunapanda na kuchekelea. Serikali iliposema tutengeneze SGR, Dr. Samia amefanya kazi kubwa kuimaliza hii miradi mikubwa ambayo ilianzishwa na mtangulizi wake. Tukapinga, tukaleta shida, tukaleta tafrani. Lakini SGR ilipoisha, unawaona wengine wamehama leo, walikuwa wanachekelea kwenye SGR iliyojengwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, vyama vya siasa vinajulikana kwa sera, na ili viondoe CCM lazima viwe na sera bora kuliko za CCM. Kwa bahati nzuri, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikishughulika na maisha ya watu na kimeweka sera bora kuliko chama kingine chochote. Unapozungumza kilimo, na ndio maana mkoa wenu wa Morogoro ambao nao unafanya shughuli za kilimo, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeleta matrekta zaidi ya 600 kuinua uchumi wa kilimo katika mkoa wenu wa Morogoro. Mkoa wenu wa Morogoro ambao ni watano katika mikoa vinara ya viwanda. Nakumbuka rais alivyokuja mwaka jana alisema tunahitaji kuhuisha mkoa wa Morogoro, tuimarishe viwanda vilivyopo, lakini tufufue na viwanda vilivyokufa. Mkoa wenu wa Morogoro unazalisha zaidi ya 70% ya sukari yote ya Tanzania. Mkoa wenu ni muhimu sana. Mimi nimekuja hapa kama kuna vimelea melea vya Chadema, nimekuja kuwakatisha tamaa. Kule hakuna matumaini, hakuna matumaini kule. Mimi nimekuwa kiongozi mwandamizi, naijua Chadema vizuri zaidi. Niwaombe wakazi wa Mvomero, wakazi wa Turiani, msipoteze muda. Wale ni wababaishaji, hawana sera, hawana maarifa, hawajui wanakokwenda, Na usipojua unakokwenda, kila njia inaweza kukuchukua. Na ndio maana wanavurugana wao kwa wao, wanagombana kwa sababu hawana ajenda ya kuwasaidia wananchi. Ni wasihi wakazi wa Mvomero, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na vyama vingi vya siasa. Tuna taifa la kulijenga, na ndio maana vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi vinahusu wananchi. Vikao vinashughulika na barabara za wananchi, vinashughulika na kilimo cha wananchi, vinashughulika na afya ya wananchi. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa muda mfupi aliyokaa madarakani, kabla hajaingia madarakani, vifo vya mama na mtoto, ukienda kwenye mama ile kwa Tanzania nzima, katika watoto 100,000 waliokuwa wanazaliwa walikuwa wanakufa watoto zaidi ya 500. Lakini leo ile mama imepunguza vifo katika watoto 100,000 wanaozaliwa wanakufa watoto 100. Hiyo ni kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye masuala ya utalii, sasa hivi tulikuwa tunapata trilioni 2.5, sasa hivi tunapata trilioni 3. Haya ni mabadiliko makubwa sana alivyocheza ile sinema ya ambayo wapinzani tuliibeza, ile ya Royal Tour. Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameingia, mauzo ya kilimo nje ya nchi yameongezeka. Kabla ya hapo Kenya ilikuwa inauza zaidi kwetu. Sasa hivi katika Afrika Mashariki Tanzania inauza zaidi. Haya ni mafanikio makubwa zaidi. Kwenye mapato ya madini, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeongeza mauzo ya madini nchi za nje. Serikali inapouza zaidi, maana yake tunapata fedha za kigeni. Tukipata fedha za kigeni zinatupa purchasing power ya kununua vitu vingi ambavyo sisi hapa hatuvitengenezi. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mauzo ya vifaa, vitu vinavyozalishwa viwandani katika historia ya Tanzania haijawahi kutokea. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, anahitaji kuungwa mkono. Heshima pekee ambayo wanamvomero mtampa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kura za kutosha. Na mimi naongea katika jicho la kutoka upinzani, naongea katika mtazamo wa kutoka upinzani, kwa sababu mimi ni mdadisi na peruzi, nasoma. Dr. Samia Suluhu Hassan hana mfano wa kuigwa. Ukienda kwenye vituo vya afya, nimesema na Morogoro Kusini juzi tulipokuwa kwenye mkutano, katika kipindi cha miaka mitatu aliyokuwa madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan, ukilinganisha na marais waliotangulia, na ndio maana nasema kazi iendelee. Yeye katika kipindi cha miaka mitatu, wakati umri huo huo Mwinyi alikuwa amejenga vituo vya afya 7. Katika kipindi hicho hicho Mkapa alikuwa amejenga vituo 46. Katika kipindi hicho hicho JK alikuwa amejenga vituo 106. Na kipindi hicho hicho JPM alikuwa amejenga vituo 416. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Tanzania nzima vituo vya afya ambavyo zahanati zingine amesema mbunge wenu hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga vituo vya afya 4056. Kwa hiyo unapomzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan umwangalie kwa jicho pana. Ni mama anayewapenda Watanzania, analipenda taifa letu, anatuangalia kwa jicho la huruma. Ukienda kwenye mabarabara unamkuta Samia Suluhu Hassan. Ukienda kwenye mahospitali unamkuta Samia Suluhu Hassan. Ukienda kwenye mashule unamkuta Samia Suluhu Hassan. Popote unapokwenda katika nchi hii kwenye shughuli za kimaendeleo, Dr. Samia Suluhu Hassan anaonekana. Wananchi wa Mvomero, kwa wale mliobaki mnafikiri fikiri kuna matumaini upinzani, Nimeuliza hata Morogoro mjini jana, hivi kati ya mamba na sungura nani anajua mambo ya maji? Sasa mimi ni mamba niliyetoka ndani ya Chadema, nimekuwemo ndani ya zaidi ya miaka 20, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, vikao vyote nimekuwepo, nimeshiriki. Wasiwapotezee muda, wapuuzeni, muungeni mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Sawa sawa, Mvomero. Kwa kumalizia, Chama cha Mapinduzi kina personnel, maana yake kina watu, kina maarifa, kina sera kuliko chama chochote cha kisiasa Tanzania. Na kwa kuwa hiki ndio chama kilicho bora chenye rasilimali watu, hatuna sababu ya kupoteza muda. Hawa kwanza wakajifunze. Sawa sawa. Kwa hiyo mko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sawa sawa. Hebu nione Mvomero kura za Dr. Samia Suluhu, nione vigelegele wa kina mama. Vigelegele bado nataka nione vigelegele. Vigelegele wa kina mama.